Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti inaanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wanatuambia afande, hatua gani zinafuata? Ni kesi ya waliolawiti baada ya kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Nini kinafuata kwa afande aliyowatuma? Habari yake iko kurasa wa pili. Marburg Mpox tahadhari zaidi mikoa minne, habari iko kurasa wa tatu. Sababu TRA kuvunja rekodi mapato Julai hadi Septemba, habari yake iko ukurasa wa 4. Gesi kwenye magari ilivyotesa madereva Dar es Salaam, na habari picha ikituonyesha hapo baadhi ya bajaji zikusubiri kuwekewa gesi. Na achana na gazeti la Mwananchi na kwenda kulikamata Jamvi la Habari Tanzania tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2024. Wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Waziri Bashe vitaka vyama vya ushirika kubadilika, asema kujenga ushirika ni imara, ndivyo msingi wa kuisaidia mkulima mdogo mdogo. Habari yake iko kurasa wa 4. Idadi ya uwekezaji yazidi kupaa nchini teli, habari iko kurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kukamata gazeti la Raia Mwema, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia kigogo Chadema afichua siri ya polisi, aandika waraka mzito kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Habari iko kurasa wa pili, na habari picha ikituonyesha hapo IGP wa Tanzania Camillus Wambura. Sokoine aliota kifo chake, habari iko kurasa wa 3. Utata wazidi kutawala chanzo cha ajali yake, habari yake iko kurasa wa 3. Ni hayati Edward Moringe Sokoine kwamba aliota kifo chake. Chama cha Mapinduzi CCM kwa fukuta wakada waanza kutoleana macho harakati za ubunge na udiwani, habari iko kurasa wa pili, na habari picha ikituonyesha mbunge wa Ilemela Mabula. Raia Mwema katika michezo na burudani, Luvanga nuia kufanya makubwa Saudi Arabia, habari iko kurasa wa 21. Mbwana Ali Samatta Samago the captain aitwa timu ya taifa. Samatta ndani kuivaa DRC. Ni Mbwana Ali Samatta, mchezaji wa taifa la Tanzania aliyekuwa amestaafu katika kuchezea mechi za kimataifa, aitwa tena ndani ya kikosi cha Taifa Stars kwenda kuivaa DRC. Habari yake iko kurasa wa 21. Uhuru wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Kisenge aonya unywaji pombe sigara wajawazito, habari iko kurasa wa 3. EU yatoa mabilioni kuunda mfumo malipo kidijitali East African Community, habari iko kurasa wa 3. TRA yavuka lengo ukusanyaji mapato, habari iko kurasa wa 5. Zungu waongoza maziko mama wa Abdubakari Lionge, habari iko kurasa wa 3. UWT yaanza kutekeleza maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, habari iko kurasa wa 2. Spika Tulia aeleza faida za matumizi nishati safi, habari iko kurasa wa 5. Baghdad ya sakwa akituhumiwa kuua mkewe na Ausgel, habari iko kurasa wa 3. Daktari Doto Biteko awavaa wazazi ndoa za utotoni, habari iko kurasa wa 2. Uhuru katika michezo na burudani, Cristiano Ronaldo amzawadia goli baba yake mzazi, habari iko kurasa wa 22. Pointi zilizovuna Taifa Stars katika mechi mbili za kundi H, habari iko kurasa wa 4. Mbwana Ali Samatta Amza ndani ya Taifa Stars, habari iko kurasa wa 22. Mechi za kibabe ngao ya jamii wanawake leo, habari iko kurasa wa 22. Nipashe wenyewe kurasa zake za mbele wanatuambia binti wa Yombo hukumu ya teka hisia za wadau, habari iko kurasa wa 2. Wengi wafurika kuotesha vipara nywele Muhimbili, habari iko kurasa wa 7. NSSF yanuia kufikia theluthi ya Watanzania, yajipanga kwa vijana kuanzia miaka 15 hadi mababu. Habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, mabosi wa mkumbatia Erik ten Hag ndani ya Manchester United. Ni mabosi wa klabu ya Manchester United wamezidi kumkumbatia kocha huyo japo wa kupata matokeo mabaya. Weekend hii ameweza kutandikwa goli 3-0 na Tottenham Hotspur. Kamati ya wakingia kifua waamuzi ligi kuu ya NBC yasema mpaka sasa hakuna makosa wala malalamiko yaliyofikishwa kwao. Samatta Kibu warejeshwa Taifa Stars. Habari kwa ukurasa wa 22. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Samia atajwa TRA ikivunja tena rekodi nia ya makusanyo ya trilioni 7.79 kwa miezi mitatu. Habari kwa ukurasa wa pili. Viongozi upinzani wamwagia sifa Sokoine. Habari kwa ukurasa wa 4. Madereva magari bajaji walalamika foleni ya gesi Dar es Salaam. Habari kwa ukurasa wa 4. SGR mgusa wa usafirishaji mizigo mabewa 264 yaja. WFP yatoa mabewa ya mboga, matunda, samaki yasafirisha zaidi ya abiria 500,000 miezi miwili iliyopita. Habari kwa ukurasa ni wa 3. Na katika michezo na burudani, habari leo gwiji la habari Tanzania wanatuambia Simba Queens, Dar es Salaam Yanga Africa Queens apatoshi. Habari kwa ukurasa wa 23. Diamond Harmonize kuwania tuzo. Habari kwa ukurasa wa 21. Mbwana Ali Samatta kundini tena Taifa Stars. Habari kwa ukurasa wa 22. Uongozi Simba Sports Club matatani. Habari kwa ukurasa wa 21. Prison yazinduka yaweza kushinda 3-2. Habari kwa ukurasa wa 22. Wamachinga kazi iendelee wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia NSSF yaeleza Rais Samia alivyokuza ajira. Habari kwa ukurasa wa 4. Mkurugenzi mkuu aweka wazi sasa michango yake yafikia trilioni 8.5. Achambua namna serikali ya awamu ya 6 ilivyoinua wigo wa waajiriwa nchini kwa asilimia ya 70 hadi sasa. Habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yawekeza trilioni 40 sekta ya uchukuzi. Habari kwa ukurasa wa 3. Waziri wa maji Aweso Aweso DAWASA wajifungia za uhaba wa maji Dar es Salaam. Habari kwa ukurasa wa 4. Chanzo cha changamoto ukosefu wa maji yabainika. Mtambo wa Ruvu Juu ahidi sasa maji kuanza kutiririka kila eneo kwenye mfumo wa mabomba. Habari kwa ukurasa wa 4. Ubunifu JKCI waendelea kuishangaza Afrika na dunia nzima. Habari kwa ukurasa wa 4. Waziri Bashe apongeza ujenzi wa kongani viwanda vya korosho. Habari kwa ukurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yaipiga mkwala Pamba Jiji. Habari kwa ukurasa wa 22. Samatta arejeshwa tena Taifa Stars. Habari kwa ukurasa wa 22. Elie Mpanzu kuanza kuitumikia Simba Sports Club hatua ya makundi CAF. Habari kwa ukurasa wa 22. Ni mchezaji mpya wa Simba Sports Club Elie Mpanzu aliyesajiliwa na timu hiyo ataanza kuitumikia kwenye makundi klabu hiyo ya Simba Sports Club. Prison yazinduka kwa Fountain Gate. Habari kwa ukurasa wa 22. Diwani Malisa, michezo itatumika kutoa elimu uchaguzi. Habari kwa ukurasa wa 21. Majira wenyewe kurasa za mbele wanatuambia watafiti watakiwa kutafiti ongezeko kwa kina kwa maji ziwa Tanganyika. Habari kwa ukurasa wa 4. Wabunge wajiandaa kuwasilisha hoja ya kumtimua naibu huko nchini Kenya. Habari kwa ukurasa wa 10. Wanasiasa wapingane kwa hoja waachane na siasa za kupakana matope na matusi. Habari kwa ukurasa wa 16. TIC ushupavu wa Samia wazidi kuleta wawekezaji, yasajili miradi 198 ya uwekezaji kati ya Aprili na Juni mwaka 2024, ina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.6, zaidi ya trilioni 3. Habari kwa ukurasa wa 4. Hukumu ya waliotumwa na afande ya kosha afande ang'ang'aniwa. Habari kwa ukurasa wa 4. Boniface Jacob apigwa kalenda hadi Oktoba 7. Habari kwa ukurasa wa 4.
Mama mfanyakazi wauawa kikatili watolewa macho, habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani, Stars kuivaa Congo DRC yawekewa hadharani, kocha ataja changamoto yumo naoza Samatta, Abdulrazak Hamza. Simba Queen Yanga mechi yao ya kisasi ngao ya jamii, habari iko ukurasa wa 22. Mwana Spoti wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika Aucho kuna jambo, habari iko ukurasa wa 4. Kibu Mpanzu upata waka, habari iko ukurasa wa 4. Ateba Kamala wampa jeuri Falu. P Diddy aongeza mawakili huko nchini Marekani, habari iko ukurasa wa 21. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.